Ndogo kwanza, usianze na nyumba ya ndoto yako. Nasema hivi, ujenge nyumba ndogo kwanza, usianze na nyumba ya ndoto. Leo nataka nizungumzie na watu ambao bado hawajawahi kujenga na wanafikiria kuanza safari ya ujenzi. Moja ya makosa makubwa ambayo wengi hufanya ni kutaka kuanza moja kwa moja kujenga nyumba kubwa ya ndoto zao wakati uwezo wa kifedha bado haujawa imara vya kutosha kuimaliza. Kama unaanza kujenga kwa mara ya kwanza, ningekushauri ufikirie kuweka nyumba ndogo au nyumba ya biashara kabla ya kuanza mradi mkubwa wa makazi ya ndoto zako. Nikizungumzia nyumba ya biashara hapo nazungumzia ya wapangaji. Nyumba za wapangaji ndio naozungumzia nyumba za biashara. Kwa mfano, kama una mtaji wa kujenga vyumba vinne vya kupanga, unaweza kuanza na mradi huo. Ukimaliza nyumba hiyo inaanza kukuletea kipato kila mwezi. Kama hali itabadilika au ukihitaji makazi ya muda, unaweza hata kuishi kwenye moja ya vyumba hivyo huku vingine vikikuletea mapato, ukiendelea kupata pesa, maana nyumba ile ni ya kwako. Ni muhimu kutofautisha mambo mawili, nyumba yako ya kwanza na nyumba ya ndoto zako. Lazima tofautishe kwanza hii mwanzoni, nyumba ya ndoto yako itafata. Saizi tuanze kwanza na nyumba ya kuanzia maisha. Watu wengi wanashindwa kutenganisha vitu hivyo na matokeo yake wanaanza mradi mkubwa ambao haukamiliki. Nyumba ikifika hatua ya msingi, kuta au renta, fedha zinaisha na mradi unasimama kwa miaka mingi. Ndiyo maana mara nyingi tunaona watu wakiuza nyumba ambazo hazijakamilika. Mara nyingi si kwa sababu wanapenda kuuza, bali kwa sababu walikosa kupanga uwezo wao wa kifedha tangu mwanzo. Kama kipato chako kinategemea mshahara wa mwezi hadi mwezi au biashara yako bado haijaimarika, usijilazimishe kuanza nyumba kubwa kuliko uwezo wako. Anza na kile unachoweza kukimaliza. Kama unaweza kujenga unit moja, jenga moja na ikamilishe. Kama unajenga mbili, jenga mbili. Usianze unit tano kwa wakati mmoja, wakati uwezo uliopo unatosha kujenga moja tu. Huo ni mchezo wa kubahatisha ambao unaweza kukuletea mafanikio au hasara kubwa. Mradi unaokamilika huwa na thamani zaidi kuliko mradi mkubwa unaokwama njiani, kwa sababu ukijenga jengo usilimalize, ukashindwa kulimaliza likasimama pale, halikuletei faida yoyote, halikuingizii chochote, likuletea tu stress. Ujenzi mzuri huanza kwa kupanga vizuri fedha, kujua uwezo wako halisi na kufanya maamuzi yanayokupa usalama wa baadaye. Mjenzi wa Nyumba TZ tunaendelea kutoa huduma za ramani za nyumba za kisasa, BOQ, hii ni makadirio ya gharama za ujenzi, usimamizi wa ujenzi, ujenzi wa kuanzia msingi hadi kumalizika, ushauri wa kitaalamu. Mimi naitwa Xavier Mangalile. Kwa elimu zaidi ya ujenzi, endelea kufuatilia kurasa za Mjenzi wa Nyumba TZ na waalike na wengine wajifunze pamoja na wewe. Ukitaka kuwasiliana na mimi, njia ni rahisi tu. Tumia simu yako ya kawaida au tuma message tu ya kawaida. Namba ni 07 12 93 70 90. Pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp, Telegram au Max. Hii Max inapatikana sana kwa saizi nchini Urusi, huku kwetu inasumbua sumbua sana huku Tanzania, lakini mimi nipo japo inasumbua. Namba ni 07 65 93 70 90. Bila kusahau email yetu ni info@mjenziwanyumbatz.com. Mjenzi wa Nyumba TZ, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Pia naomba kusisitiza sana, hichi unachokiona hili ni cover la kitabu kinaitwa Usiyoyajua Kuhusu Ujenzi. Hivyo basi ni muhimu unapohitaji kujua mambo mengi yanayohusiana na ujenzi ukanunua hiki kitabu kwa gharama ya shilingi 10,000 tu, unatumiwa popote ulipo na ni soft copy au wengine tunaweza kuita PDF. Unaweza ukisoma tu ukiwa kwenye simu, kwenye laptop, lakini ukihitaji kuprinti utaprinti Wewe mwenyewe huko huko. Kwa saizi hatuja print, ila tunauza soft copy, tunakutumia mahali popote ulipo duniani na kinakufikia kwa haraka na uaminifu mkubwa. Mawasiliano yetu ndio hayo ambayo nimeweza kukuonyesha na kukutajia. Asante sana na karibu tena, endelea kutusikiliza kwenye elimu nyingine zijazo zaidi na zaidi.